Bantuadventurestv tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2023 ni kumbukumbu ya maadhimisho ya kutimiza rasmi mwaka mmoja wa kurusha hewani maudhui kupitia kipindi maarufu cha Travel and Tourism Africa, usafiri na utalii Afrika, yanayohusiana na masuala mazima ya usafiri na utalii. Ni televisheni pekee ya mtandaoni, yani YouTube, na ya Kitanzania, ikiwa imejikita katika kutazama, kuelimisha, kuburudisha, kustarehesha, kuhabarisha na kadhalika katika swala zima la mambo ya Kiafrika zaidi. Lengo kubwa ni kumletea uelewa Mwafrika kujua, kuelimika na kuupenda utamaduni wake, mila, desturi na vitu vinavyomzunguka na rasilimali zake, ili aweze kujua faida zake na aweze kuvitunza na kuvilinda kwa ajili ya kurithisha vizazi vya sasa na vya baadaye kwa manufaa ya wote. Bantu tumefika maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania, lakini pia na baadhi ya nchi.
Kwanza watu inabidi wajue kwamba tumefika Israel. Leo sina maneno mengi, na neno moja tu kuongea. Bantu Adventures. Adventures. They are the best.
Nchi ya Misri pamoja na nchi ile ya Israel, nchi ya ahadi Israel, lakini pia kutembelea maeneo haya ambayo ni ya kihistoria, kwamba hakika Mungu huyu akaendelee kuwatendea mema, akaendelee kuwafanikisha na akaendelee kuwawezesha ili waweze kuwaleta watu wengi mahali huku, na Mungu akajitukuze kwa wale wote watakaokuwa wanapanda mlima huu na kushuka. Hakika wasitoke bure, kukae na jambo ambalo Bwana atakwenda kufanya kupitia kampuni hii ya Bantu. Na Mungu wa mbinguni atubariki. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Amen.
Lengo ni kupanua zaidi katika swala la utalii. Wakati tukiadhimisha swala hili, limeenda sambamba na kumbukizi ya Baba wa Taifa la Tanzania, ambapo hufanyika tarehe ya uzinduzi rasmi wa Bantuadventurestv. Katika maadhimisho ya kumbukizi ya Baba wa Taifa, tunaangazia kidogo jinsi alivyothamini na kupenda masuala ya utamaduni, mila, desturi na sanaa pia. Alipenda umoja na ushirikiano katika kuleta maendeleo ya pamoja. Haya ni baadhi, lakini yapo mengi sana. Kupitia kipindi cha Travel and Tourism Africa, Bantuadventurestv imeamua kupiga kambi katika mbuga ya Mwalimu Nyerere inayopatikana mkoani Morogoro, lakini ikiwa ni jirani na mkoa wa Pwani, hasa katika ushiroba wa wilaya ya Kisarawe. Hapa utashuhudia safari zinazofanyika mbugani na kufurahia jinsi unavyokutana na pengine kuzungumza na wanyamapori karibu. Mwisho, usikose kuendelea kuitazama Bantuadventurestv kupitia Travel and Tourism Africa. Asante kwa sasa. Unaangalia Bantuadventurestv.
Hifadhi ya Taifa ya Nyerere imeanzishwa mwaka 2019 ikiwa pori la akiba la Selous limemegwa na kuanzisha Hifadhi ya Taifa ya Nyerere ambayo ina eneo la ukubwa kilomita za mraba 30,893. Hifadhi hii iko upande wa saketi ya kusini ya utalii. Inapakana na mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Ruvuma, lakini na mkoa wa Lindi. Hifadhi hii inafikika kwa urahisi kwa njia ya ndege. Tuna viwanja vya ndege ndani ya hifadhi. Kwa hiyo unaweza ukafika kwa kutumia ndege kutokea Dar es Salaam, kutokea Zanzibar, Mafia, Arusha, Morogoro, Songea, lakini pia kwa kuwa na viwanja vidogo vya ndege kwenye hifadhi zetu kama Mikumi pamoja na Ruaha. Hifadhi hii iko ukanda wa mashariki ambapo tuna hifadhi nne: hifadhi ya Saadani, hifadhi ya Mikumi na hifadhi ya milima ya Udzungwa. Kwa hiyo inatoa fursa kwa watalii kuzunguka kwenye hifadhi hizi ambazo ziko upande wa mashariki. Lakini kwa barabara pia ni rahisi kufika. Ukitokea Dar es Salaam unaweza ukapita Kisarawe na Kibiti, Morogoro ukapita Bigwa, Mvuha, Kisaki. Lakini na upande wa Ifakara tuna lango kule, upande wa Songea na Mtumbo na Tunduru. Hifadhi hii ni hifadhi ambayo iko kwenye ukanda wa uoto wa kaskazini na kusini. Tuna uoto wa Sudanian Vegetation Zone kaskazini, lakini tuna Zambezian Vegetation Zone upande wa kusini. Kwa mimea ambayo inapatikana kaskazini kama mibuyu tunaiona hapa karibu tulipo, migunga ambayo iko maeneo haya na mimea mingine, hii ni ya uoto wa kaskazini. Lakini tuna uoto wa kusini ambako tuna miti ya miombo. Uoto huu unasaidia kuwepo na idadi na aina nyingi za wanyama. Hifadhi ya Nyerere Ndio hifadhi ambayo ina makundi makubwa ya tembo barani Afrika, makundi makubwa ya simba, makundi makubwa ya mbwa mwitu. Mbwa mwitu ni wanyama ambao wanakaribia kutoweka, lakini katika hifadhi ya Nyerere ndiko unakoweza kuona mbwa mwitu hao kwa wingi, na ndio stronghold, yani ni eneo ambalo lenye idadi hiyo kubwa ya wanyama. Lakini tuna wanyama wengine mbalimbali. Lakini pia tuna maziwa matano Oxbow Lakes ambazo na mto Rufiji vinatoa fursa kubwa kuweza kufanya utalii wa boti. Ukanda wa kaskazini unafanya utalii kwa kutumia magari, lakini ukanda wa kusini na hifadhi ya Nyerere unaweza ukaangalia wanyama ukiwa ndani ya boti.